Sawa mama?
Mbona baba amekuwa hivyo? Kwani amenipangia nini mimi?
Mama,
Na hata nisiposoma nitakuwa na maisha gani mimi baadaye?
mimi nitaongea naye. Sawa? Akitaka utasoma na hata asipotaka utasoma. Mimi mamako nishasema. Sawa? Mimi si nimekuhakikishia utasoma. Ah, sawa, nyamaza kachukue chakula wewe. Hayo yote yataisha. Sawa? Haya. Wachage kulia ovyo ovyo. Mamako niko. Mbona unafanya hivyo mtoto lakini?
Ah, mimi sitaki kelele bwana. Hebu niache nilale.
Inamaanisha na kuongelesha ni kelele? Sio muhimu.
Ungetaka zawadi gani kutoka kwa mwanao?
Mbona unauliza hivyo?
Wajua Aisha amekuwa huyu. Hata wewe mwenyewe unajua hilo.
Najua amekuwa. Na zawadi ningetaka kwake mimi ni heshima na pia asome apate elimu. Hiyo ndio maishani mwake, kwa sababu kama sisi wazazi wake wenyewe hatukupata nafasi ya kusoma, tulikimbilia maisha.
Mbali na hilo, ungependa zawadi gani nyingine? Ningekuwa mimi ningetaka zawadi ya mjukuu.
Mjukuu? Wewe mzee na zingine hata ujinga sana eh. Hilo jambo za kuniambia nataka mjukuu? Mtoto wangu atasoma. Kwanza hajafikisha umri wa kuolewa. Hapa paolewe mtu. Aisha atasoma.
Nami nasema hivi, kama mimi ndo babake, Aisha ataolewa. Utake usitake, Aisha ataolewa tu. Wewe kijana, hem simama. Ah, Mzee Bakari. Shikamoo. Habari zako nimezipata. Hivi umetoa wapi ujasiri wewe wa kusimamisha binti yangu mimi na kufanya mambo ya kipumbavu? Eh?
Na ni kama mzee sikuelewi. Halafu mimi na Aisha ni marafiki tu.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo umuone Aisha kama kambi ya jeshi. Na nikija kusikia umemsongelea wewe, nitaku Baba.
Uwezi kwa kijana busara wewe, uwezi kwa kijana busara.
Mimi watoto kama nyinyi ndo nilikuwa nikiwagaragaza. Mtoto mdogo nazaliwa na kuangalia hivi wewe.
Sasa bao lishaisha hili, bao lishaisha hili.
Ah, we twende twende bwana, twende usivunje bao hapa. Twende
Ah, cheza cheza.
Ah, wewe vunja bao, bao limeisha hilo, vunja bao hilo.
twende twende. Ah, angalia huyo. Wewe una mchezo wewe. Kete si hizi hapa.
Vunja bao hilo,
Ah, cheza bao
Twende nalo, twende nalo, twende
bao limeisha hilo.
lishaisha hili, cheza cheza.
nalo, twende nalo, twende nalo.
Haya cheza.
Aha. Twende.
Bao hilo lishaisha.
Ni nini? Ni nini mzee?
Kidogo niongee na wewe.
Ah, mzee mwenzangu bwana, ungeniacha mtoto nikamuonyesha mambo huyu.
Ona ona ba.
Wewe
Kitu bado
Uwezi
umefungwa, vunja bao.
viko.
uwezi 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 bana.
Haya, nipe mazuri. Maana ninapokuambia sasa hivi nimekinukisha huko nyumbani.
Usiwaze mzee mwenzangu. Hebu kwanza kabisa shika hii.
Sasa eneo nini?
Usichoelewa ni nini? Hii ni barua ya posa. Mtoto wako tayari ashapata mchumba.
Acha we. Yaani tayari ndio mwanangu amechumbiwa hivyo.
Yaani leo nasikia furaha ya ajabu. Eh? Na vipi upande wa pesa, huyo bwana ako sawa?
Usijali, yule ni bosi wa mabosi. Hapo ndani kuna ushahidi kamili.
Hey. Haya, ya. Hey. Wewe. Wow. Hey bwana we. Ni kweli. Ah. Na sasa vipi, amepangaje?
Mimi nishamaliza kazi yangu. Kazi kwenu. Maana inatakikana leo leo niregeshe majibu. Ndio wajipange watakuja lini.
Ni sawa. Usiwe na shida. Wacha mimi niende nyumbani nikamshawishi mke wangu. Ila najua atafurahi.
Sawa mzee mwenzangu.
Sawa.
Ila basi nipe kitu na mimi angalau nikapate kahawa kule.
Usiwe na shida. Hapa kwangu umefika hapa. Ah. Yaani kama bibi nasikia raha leo.
Usijali mzee, usijali.
Hey.
Kila kitu pale atamaliza.
Ha? Ah.
Vipi? Mbona leo una furaha? Maana sio kawaida yako ukija hapa kwetu kwago uko sawa. Vipi? Unaumwa ama? Na mbona leo hujaenda shule?
Yaani hata bora ningekuwa naumwa, ningetafuta dawa nikameza.
Sasa kumbe nini?
Shida ni babangu. Yaani amegeuka kuwa kambi, mimi si mwana wa damu.
Nyamaza basi usilie. Nielezee, maana ukilia sijui nitakusaidiaje.
Nakwambia siku hizi baba ananipiga. Hataki kabisa niende shule.
Vai, we. Babako huyu huyu mmoja aliyekuwa akikupenda leo huyu amegeuka kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Sasa kwa nini hata kusoma?
Mimi hata sijui.
Huenda ikawa wewe ndo unamkosea.
Wewe hujui tu. Ila akija kukuta kama umekaa na mimi hivi, atakuonyesha.
Babako hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Yule ni rafiki yangu, na pia isitoshe waga waje hapa kwa babangu kila siku.
Haya sawa. Mimi nilikuwa nimekuja kukufahamisha tu ili hata nikipotea sijiulize maswali mengi.
Aisha jamani, hii ni mitihani ya maisha tu, yatapita. Omba tu Mungu.
Heri mimi naondoka.
Aisha, vumilia mwenzangu.
Afadhali nimekukuta. Huu mguu ulikuwa kwako.
Hata salamu. Ni kwema huko?
Sio kwema. Mmeo akasababisha haya yote. Afadhali unipe pesa zangu tuachane nisije ngatolewa matumbo.
Nani akutoe matumbo? Hebu shusha pumzi, nielezee vizuri.
Bwanako amekuja kunifokea karibia nipige. Kweli mimi?
Na sasa tulisikizana pesa ni wiki moja. Nitakulipa baada ya wiki moja. Sasa hivi nitatoa pesa wapi?
Nalijua hilo. Lakini mimi nimeogopa. Sasa nataka mimi nifanyeje?
Sasa fanya hivi. Akikuuliza mara nyingine mwambie kwamba nishalipa.
Sawa, nimekuelewa kwa kuwa wewe ni mwanamke mwenzangu. Nafanya hivyo.
Sasa kunja mguu. Twende. Mimi kwenda kutamani kupanda wale.
Aisha mwanangu.
Baba.
Mwanangu. Yaani leo niko na good news kama wanavyosema wazungu. Umebahatika. Uko na bahati ya ajabu.
Bahati ya nini baba?
Hey, utafurahia. Hey. Hebu jisomee hapo. Yaani utafurahia hapo. Bahati ya mtende. Mambo ni kama hayo. Inapokuja wewe. Mzee bahati lakini si kama hiyo. Mwanangu. Nini sasa? Eh? Mambo gani haya? Na anasema hivi, kama mimi ndo babako, basi mimi ndo mwamuzi wako. Utaki utolewa, wataka utolewa tu.
Aisha. Aisha. Mama, utalia mpaka lini?
Hivi mama, mimi nitaishi na huzuni mpaka lini? Yaani nimekuwa kama mtumwa nyumbani kwetu. Na wala hakuna kitu naweza kufanya mamangu kweli.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi ningeomba tu ukubaliane na maamuzi ya babako. Babako ndio kichwa.
Mama, mpaka wewe.
Babako ndio kusema hapa nyumbani.
Siwezi mama, siwezi. Mimi nataka kusoma, sitaki kuolewa.
Mimi sina nguvu za kushindana na babako.
Tafadhali mama. Toka.
Sasa mama.
Toka.
Yote ilikuwa mipango yako.
Mpango gani? Wewe unadhani mimi nimemtorosha mtoto?
Ndiyo. Umempeleka wapi?
Mimi sijui pale aliko.
Unajua. Yaani wakati mimi napanga mipango yangu na wewe unafanya mambo yako. Kwa nini lakini? Ha?
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kama wewe. Ningejua mahali yuko ningekuambia. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa sina raha. Sawa?
Mimi sio mjinga eh? Sawa. Ninakupa siku hii moja tu. Aisha arudi hapa. La sivyo wewe pia uende huko.
Na umeenda.
Hivi shangazi, kweli baba anaweza kunifanyia hivi mimi?
Nyamaza basi usilie. Wanikumbusha mbali shangazi yako.
Inauma shangazi, inauma.
Najua shangazi. Nyamaza basi usilie. Wacha niingie ndani nifanye usafi, nipike ule. Sawa? Nyamaza.
Mzee Bakari, unamaanisha ametoroka?
Ndiyo. Na sijui alikoenda.
Hivi we mzee, unashindwa kabisa kumshawishi mtoto uliomlea mwenyewe kwa mikono yako? Wajua yule ni mtu na pesa zake, na atafikiria ni kama tulimcheza. Hivi walifikiria hilo?
Hamisi, huu sio muda wa kulaumiana. We niambie nitafanyaje?
Se tutafanyaje? Tutafanyaje?
Ndiyo, kwa maana sasa hii hata nimechanganyikiwa kabisa. Sijui la kufanya ni lipi.
Pole sana rafiki yangu, ila fanya hivi. Mimi nipe muda mpaka jioni, nitajua ni nini cha kufanya.
Nitashukuru sana. Sana tena.
Ila hakikisha kabisa unamtafuta mwanao unampata, manake wale wanakuja kuposa wiki ijayo.
Sawa, nitafanya kulingana na uwezo wangu. Nitajibidisha kwa hali na mali.
Sawa.
Wewe tuonane. Sawa.
Hivi Aisha, wajua ushakuwa mtu mkubwa. Mambo mengine hayahitaji kuulizwa, ni uamue mwenyewe.
Namaanisha nini shangazi?
Wajua mamako ni mgonjwa mgonjwa, na unapoondoka bila kumwaga, hujui unamtia pressure bure.
Ndiyo nalifahamu hilo, lakini mama hana shida. Mwenye shida ni baba. Na pia natumai anafurahia sana kutoroka kwangu.
Sidhani kama anafurahia. Ila hivi nikuulize, wazo alilotoa babako ni mbaya?
Sio baya, ila muda bado shangazi.
Babako umri umeenda na labda angetaka kuona ubora wa kuwa na mtoto. Na wazo alilotoa ni nzuri tu. Hata kama kwako aliona baya, lakini wazo la mtu mzima halipingwi.
Na maana gani shangazi?
Ni ukubaliane tu nalo ili umridhishe babako kama alivyokuridhisha utotoni.
Shangazi, mimi sitaki kuolewa, nataka nisome mwanzo. Mbona sieleweki? Shangazi, nisaidie, maana ndo msaada wangu wa mwisho. Sitaki kuolewa, nataka kurudi shule. Ikiwezekana hata nije niishi hapo kwako.
We, wamjua babaka alivyomkorofi, alafu aniambia habari za kuishi hapa. Akija kujua kwamba uko hapa si atanitoa masikio mimi.
Lakini ule ni kaka yako, hawezi kukufanyia kitu chochote.
Hata labda yuko njiani haja kuangalia huko. We cha kufanya ni upige moo kondo kubali kuolewa.
Siwezi shangazi, siwezi.
Odi.
Ah, Mama Aisha huyo.
Ni mimi mama.
Shikamoo ma.
Marhaba.
Ah, vipi utokako?
Huko si kwema.
Kwa nini mama?
Nilikuwa nimekuja ulizia. Aisha shafika hapa kweli?
Hapana. Aisha nilimpeza juzi ndo alikuja hapa kwetu. Vipi kwani nyumbani hayuko?
Aisha yuko nyumbani. Alitoka jana usiku.
Wamaanisha nini? Aisha ametoroka.
Jana usiku ndio ametoka katwalala. Sasa mimi nikajua kabisa hakuna kwa kwenda, amekuja hapa hivi. Kwa hivyo hajafika?
Aisha hajafika huku.
Sawa, sasa wacha mimi nirudi, lakini kama akitokea naomba unielezee.
Sawa mama.
Tafadhali.
Mimi akitokea nitakujulisha. Ila na wewe pia akitokea usisahau kunijulisha mimi.
Haya. Si wakirudi utawasalimia.
Asante sana.
Sawa.
Kwaheri mama.
Sawa.
Haya, sawa. Mimi nilikuwa nimekuja kukufahamisha tu ili hata nikipotea sijiulize maswali mengi.
Halo kaka.
Haya, ujambo?
Na jambo. Sasa mama kufanya mambo yenu bila kunihusisha kwa kuwa
Ah, mambo gani tena hayo?
hivi wajifanya hujui kwa kuwa kimenuka.
Kwa mpole basi. Jambo gani hilo hujahusishwa?
Mwataka kumwozesha Aisha?
Hapana, siku ilikuwa haijafika, ile ungejulishwa tu. Vipi? Aisha uko naye huko?
Hapana, ila kwani uko serious nalo?
Si ndio? Hata barua ya posta ninayo hapa niletewa. Vipi? Aisha yuko huko?
Hayuko. Ila ngoja nitakwambia penye yuko.
Halo. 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 Kwani amekata? Halo Bwana Hamisi. Ah. Sijafika popote. Ila nakuomba usubirie hadi ikifika kesho nitakupa majibu yote. Eh bwana we. Eh. Basi ni sawa. Nitashukuru sana. Eh. Ah.
Kwa hivyo utakuja usubuhi?
Ndiyo. Ila uko na hakika kuwa yuko hapo?
Sasa kaka, nikudanganye kwa lipi? Yuko hapa na sasa amelala.
Okay. Ni sawa. Mimi nitarauka huko asubuhi. Ila usimwambie kuwa naja.
Siwezi mwambia.
Ni sawa.
Nisamehe. Nisamehe. Msaada.
Tulia, tulia, tulia.
Msaada. Nisaidieni.
Tulia. Kaa kimya. Kaa kimya kabisa. Tulia, tulia, tulia.
Msaada. Nipatie chance ya pili please mazee.
Hatufanyi kazi na wajinga, sawa? Stop.
Zibe. Naomba unisamehe bro. Kama ni hati ndio hizo hapo. Chukua uende nazo bro, nifungue niende.
Sifanyi kazi na watu wajinga. Hizi tamaa zako zimekuponza, na hili ni onyo kwa watu wengine.
Bro, sikiza bro. Okay sawa. Lakini kumbuka hii dunia ni ndogo bro. Unachotaka kukifanya ni sawa, lakini ujue malipo ni hapa hapa duniani.
Rest in peace, Ahmed. Hey, ringa. Tulia hivyo hivyo. Yeah.
Oh, msije no bifu.
Tumemkosa.
Shit. Come on boys. Ndume mbili mnashindwa na kabinti kamoja. Kuweni serious. Okay? Okay? No worry. Let's go.
Pole sana.
Asante.
Hivi nikuulize, walikuwa nakufukuzia nini?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui. Ila tu walianza kunifukuza baada ya kuniona. Unajua mpaka sasa hivi najiuliza kama isingekuwa ni wewe, sasa hivi ningekuwa niko vipi mimi?
Usijali, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwani ulikuwa unatoka wapi na unaenda wapi?
Nilikuwa natoka kwa shangazi yangu huko kijiji cha Msondo, naelekea nyumbani Msagama.
Oh, na umetoka mbali na umesema wale vijana huwajui kabisa?
Ndiyo, siwajui, ila naomba kama unaweza nionyesha njia ya kwenda nyumbani.
Kwaheri.
Samani, hujanijulisha jina lako.
Mimi naitwa Aisha, mtoto wa Mzee Bakari.
Mimi naitwa Mbavu Mbili au kipenda unaweza niita mwindaji.
Hivi huyu mtoto wako ni mwendawazimu?
Kwa nini? Salamu basi.
Hazina maana. Huyu mtoto wako atakuwa hayuko sawa kiakili. Atakuwa ameenda wapi asubuhi?
Ina maana hayuko huku?
Sikiliza. Jana usiku alikuwa hapa. Ila asubuhi namwangalia hayuko. Cha ajabu ametoka na nguo zake.
Ah, shit. Huyu mtoto hawezi nihangaisha hivi. Na nikimpata huyu nitampa kichapo cha mbwa mwitu.
Sikiliza. Usifanye hivyo. Wataka ende kwa bwana na alama kama za mwizi.
Hata ni bora hivyo. Lakini hawezi nisumbua hivyo. Haya, mimi narudi zangu.
Hili jambo halitaki hasira, lataka utaratibu.
Mimi sitaki kujua. Ila najua yeye amerudi nyumbani.
Haya baba, ila ukimuona unipigie simu.
Mbona uko mbio mbio hivyo? Mbona mbio mbio hivyo? Asubuhi hii umetoka wapi?
Nimetoka kwa shangazi.
Hivi uko sawa kweli?
Ndio niko sawa. Bara mimi niache, mimi nachelewa kwa nyumbani.
Hodi.
Karibu karibu.
Shikamoo ma.
Marhaba.
Vipi? Aisha alirudi?
Ah, mama, Aisha hajarudi.
Hivi sasa mama una mpango gani?
Sina mpango wote mama. Kabisa, hata nimechanganyikiwa.
Hili swala linazidi kuwa gumu. Mama, mimi nina wazo.
Una wazo?
Hivyo Nadia hili swala tukalipelekea mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Kwa maana ni siku ya pili sasa na mtu bado hajarudi.
Lakini ni kweli hilo wazo umeniambia ni zuri. Na nafikiri nitalifanyia kazi mama. Asante umenipatia akili. Maana hata nilikuwa sielewi nifanye nini.
Ah, mama. Aisha ni rafiki yangu, itabidi nijali.
Sawa mama, nashukuru.
Haya.
Nashukuru, salimia huko nyumbani, sawa?
Farida. Farida.